TBA Bonanza 2025. TBA safi. Basi kwa niaba ya mtendaji mkuu na management yote ya TBA na shukuru kwa kuwepo hapa asubuhi ya leo kuweza kuzindua hili bonanza. Lakini kuna talk notes chache ambazo nimeziandaa ambazo nitazisoma, maana wanasiasa wanatoa kichwani, lakini sisi wengine inabidi unaweka kidogo kwenye maandishi. QS Emmanuel Wambura, meneja wa mkoa wa Dodoma, management ya TBA mkoa, watumishi wote wa TBA na wanamichezo mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu watumishi wa TBA na wanamichezo mliopo hapa, kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa kwa ajili ya bonanza hili lenye lengo la kuimarisha afya zetu kupitia michezo mbalimbali ambayo tutakuwa nao hapa siku ya leo. Pia pongezi kwenu watumishi wa TBA kutekeleza majukumu yenu na ushiriki wenu kwa ujumla katika shughuli za ujenzi wa taifa. Itakumbuka kwamba TBA tuna miradi mingi ambayo serikali imetuamini sisi kama wataalamu tunajenga maeneo ya Mtumba na maeneo mengine. Kwa kupitia tukiwa na afya njema, maana yake hata majukumu ambayo serikali inatupangia tunaweza tukayatekeleza vizuri. Vile vile shukrani kwa kwenu watumishi na wanamichezo ambao mmepata fursa ya kujumuika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi pamoja na naamini uwakilishi wenu. Maana kuna mwanga kidogo hapa. Aidha, naishukuru ofisi ya meneja wa mkoa kwa maandalizi mazuri ya kufana kufanikisha bonanza la leo. Hongereni sana. Ni vyema ikafahamika kuwa michezo ni afya, ni fursa, hivyo ni vyema watumishi tuitumie kikamilifu. Nisize kusema kwamba wizara yenye dhamana na michezo kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali nchini kuhakikisha taifa linafanya vizuri katika nyanja za michezo yote nchini na kimataifa. Pia kipekee ni washukuru wadau wote mliodhamini bonanza hili na kuwezesha kufanikisha kama linavyoonekana hapa. Ndugu wana michezo, ninaomba kutumia fursa hii kuwakumbusha kuwa sisi ni taasisi ya umma, ni chachu ya michezo ya kimataifa. Tuna jukumu la kuratibu, kuandaa, kutekeleza mipango mbalimbali ya kimaendeleo na kuhudumia wananchi kama nilivyosema hapo awali. Kupitia michezo maanake tutakuwa na afya njema ambazo tutakuwa na afya ya akili lakini na afya ya kimwili vile vile, ambapo inaweza kusaidia TBA kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali imeweka utaratibu maalum wa kusimamia michezo katika wizara, taasisi na sekta mbalimbali ili kutoa fursa kwa watumishi wa umma kushiriki michezo kwa afya. Aidha, michezo inajenga kuimarisha umoja katika utumishi wa umma. Bila kuwa na afya njema, bila kuwa na umoja, ni vigumu kutimiza malengo ya serikali. Hivyo tutumie fursa ya michezo katika kujenga umoja. Ndugu washiriki, tunapohitimisha, ninaomba kuendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa michezo. Ninatoa ari kwa mameneja wa mikoa mingine kuiga mfano wa meneja wa mkoa wa Dodoma ili kuhakikisha kwamba katika maeneo yao ya kazi kunakuwa na michezo. Hii imetupa hata sisi kama makao makuu chachu ya kuendeleza michezo, kwa sababu katika bajeti kuna objective A ambayo inahusu mambo ya magonjwa sugu na yasiyoambukiza. Kupitia michezo, umoja na kuwepo katika eneo la kazi. Kwa kusema hayo, napenda kutamka rasmi kwamba bonanza hili limefunguliwa rasmi. Nawatakia michezo mema.
Asante sana mgeni rasmi. Jamani, mimi sijasikia. Hem, tumpongeze mgeni rasmi kwa hotuba nzuri kabisa.
TBA Bonanza 2025, umoja, afya, furaha na ushindi.
Hongera sana, mfano. Hongera sana. Karibu sana. Na asante. Haina shida.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba yako nzuri kabisa ambayo kwa kweli tuna imani imegusa kila eneo, na sisi kama wafanyakazi, sisi wana michezo hapa tulipo tuna furaha, lakini pia tuna imani kabisa yale ambayo umetoa mengine kama maelekezo yatafanyiwa kazi. Basi wanamichezo wenzangu, baada ya hotuba na ufunguzi rasmi wa bonanza letu, sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko mafupi, ni kwa break kwa ajili ya chai, kifungua kinywa, na baada ya hapo sasa tutaingia katika hatua nyingine ambayo itakuwa ni michezo ya mpira. Mpira wa miguu upande wa wanaume, mpira wa miguu upande wa wanawake. Kwa hiyo mambo bado yapo mazuri. Kwa hiyo moja kwa moja msichoke, asubuhi bado.
E bana, mambo vipi? Hii ni CFM kutoka Mdodo bwana. E bana, mambo vipi? Tupo katika viunga vya John Merlin. Kubwa zaidi iliyotuleta hapa ni kushuhudia bonanza la TBA, na muda huu nakutana na moja kati ya wanamichezo hodari ambao wanapatikana kwenye taasisi ya TBA. Bana, mambo vipi?
Poa. Na nzuri.
Safi, za kwako? Mbona unakaa kuwa na furaha sana?
Nimefurahi kwa sababu leo nashiriki bonanza ambalo linatujumuisha wafanyakazi na wanafunzi wa field na maintern wote kutoka TBA.
Kwa wewe ni mfanyakazi au?
Mimi ni mwanafunzi wa field kutoka Ardhi University, nachukua ni mhandisi majengo.
Okay, kwa mhandisi niko naye hapa.
Ndio.
E bana, wewe unashiriki mchezo gani?
Mimi nashiriki netball upande wa WD ambaye ni wing defender.
Manake wewe kwa asilimia kubwa unahusika kwenye ulinzi.
Nahusika kwenye ulinzi, nisiruhusu magoli kwenda kufungwa, na ninafurahi kwa sababu ninaamini kwamba leo timu yangu Mtumba tunaenda kuchukua ushindi.
Timu Mtumba mnaenda kuchukua ushindi. Unazungumziaje bonanza kwa ujumla wake mpaka sasa?
Bonanza mpaka sasa linavutia, limetuweka pamoja, limejenga miili yetu kwa sisi wavivu wa kufanya mazoezi. Leo tumepata nafasi ya kufanya mazoezi, tumepata nafasi pia ya kukutana na watu wengine ambao hatujawahi kukutana nao. Hizi ni connection na tunatengeneza urafiki na itatusaidia baadaye.
Yeah. Umejipangaje sasa kuelekea kwenye mchezo? Maana mpaka sasa bado mchezo haujaanza, lakini pia nimepata taarifa kwamba main office wako vizuri mno kuliko timu ya Mtumba. Umejipangaje?
Mimi napenda kuhakikishia kwamba leo timu Mtumba lazima tuchukue ushindi. Tumejiandaa, lazima tuchukue ushindi. Lazima tupeleke ushindi nyumbani. Kwa hiyo msijali kuhusiana na hilo, nawahakikishia.
Asante.
Asante.
Hatuwezi kumpata mwingine tena yoyote ambao ni rafiki yako unaweza kaja kumfanya naye.
Tuendelee kuwashukuru na wageni wengine ambao tuko nao hapa.
Kama Taka nyingine. Hiyo isave. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nembris Tobias.
Tupo kwenye bonanza la TBA ambalo hili limeandaliwa na TBA wenyewe. Pasi na shaka wewe ni moja kati ya wale ambao watakuwa wakishiriki katika michezo ambayo inafanyika siku hii ya leo. Utashiriki mchezo gani?
Nitashiriki kucheza netball.
Na maandalizi yakoje kwa upande wako?
Kwa sababu tumekuja kama mazoezi, nimejiandaa vizuri kuonyesha upinzani, ila sio upinzani sana, naonyesha upinzani tu kwa sababu ni siku ya kimichezo inayotuunganisha wafanyakazi wote, internship pamoja na field. Kwa hiyo nipo kushiriki kikamilifu.
Umejiandaaje sasa? Inawezekana umechukulia kama ni mazoezi, lakini kuna wengine wamekuja serious. Kwako wewe utaichukuliaje?
Userious upo kidogo tu kwa ajili ya kuleta ule ushindani kwenye timu, lakini sio kwamba ushindani sana. Nimejiandaa kikamilifu, lakini kuleta ushindani wa kikawaida, sio ushindani uliokuwa ushindani ule nginja nginja.
Mbali na hili bonanza, inawezekana ulikuwa unafanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya hili bonanza, au hii ndio inaenda kufungua mlango wako wa kuendelea kufanya mazoezi?
Mazoezi hapana, nilikuwa sifanyi mazoezi. Mazoezi tumeweza kufanya tu kama jana hivi na leo kwa ajili ya bonanza lenyewe, kwa sababu siku zingine unakuwa busy ukifanya mambo mengine. Kwa hiyo leo tumejiandaa, mazoezi yapo yapo, ila sio yale sana, lakini leo pia ni siku ya mazoezi kikamilifu.
Kwa mantiki hiyo hapa tunaenda kufungua mlango wa mazoezi moja kwa moja kupitia TBA Bonanza kwako wewe.
Naona hilo kwa sababu kwa kupitia TBA siku ya leo naona nikiendelea kujifanyia mazoezi zaidi kwa ajili ya mabonanza mengine na siku zingine zijazo.
Okay. Take yako ni nini kwa waandaaji wa hili bonanza? Unatamani iwe ni mwendelezo au iishie hapa hapa?
Napenda kwa waandaaji wa hili bonanza, nimeona kama ni kitu kizuri kutuleta watu wote pamoja, ambacho kwa wameenda bonanza lao kipindi kizuri ambapo wanafunzi wa field tupo, internship wapo na watu ofisini pia wapo. Kwa hiyo napenda kusema kwamba uwe ni mwendelezo wa mabonanza mengine na wawe wanafikiria kwa wakati ambao watu wanakuwa wengi ili kuleta ushirikiano na umoja kwa watu wote kwa pamoja.
Asante.
Asante.
Kwa majina naitwa Architect Ibrahim Chatila, ambao ni coordinator mkuu wa bonanza hili la TBA Sports Bonanza 2025. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru sana wadhamini wetu wakuu ambao ni TBA SACCOS. TBA SACCOS ni SACCOS ya wakala wa majengo Tanzania ambayo inahusisha watumishi wa TBA, lakini pia watumishi wa taasisi zingine wamekaribishwa kujiunga na SACCOS hiyo. Kwa hiyo ni SACCOS ambayo ina watumishi wengi sana na wafanyakazi wa taasisi mbalimbali. SACCOS yetu inasaidia watu kwa maana ina mikopo yenye riba nafuu, riba ni 10% tu, lakini kuna mikopo kama ya dharura, mikopo ya papo kwa papo na mikopo mbalimbali, mikopo ambayo inaweza kuwa na riba mpaka 2% mpaka 3%. Kwa hiyo tuna initiative nyingi sana ambayo TBA SACCOS inatoa kwa watu, kwa wanachama wake, ikiwemo ikiwa ni kutoa pole endapo mtu akuwa amefiwa labda na mke, mzazi, mtoto au mwenza au baba mkwe. Inatoa fao mtu akiwa amepata mtoto. Kwa hiyo ina faida mbalimbali ambazo ni tofauti na SACCOS nyingi zinazopatikana katika taasisi nyingine. Kwa hiyo watu wengi tunawasisitiza waje katika taasisi yetu ya TBA SACCOS, na pia ndio mdhamini mkuu wa hii bonanza letu la TBA SACCOS 2025.
Kwa majina naitwa Reinhard Simon Mbai, mimi ni mshirika katika Bonanza la mwaka 2025 hapa Dodoma katika viwanja hivi vya John Merlin. Kama slogan yetu inavyosema, afya, shirika, furaha na ushindi. Hapa tunashiriki michezo mbalimbali, michezo ya jadi na michezo ambayo tunaweza kusema tumekopa kwa wenzetu ambao ni kama football na netball. Bonanza hili lina manufaa mengi sana. Ukiachana na tuna socialize sisi kama wafanyakazi na pia wanafunzi wa field na intern mbalimbali, lakini pia inatuimarisha sisi kiafya, na kama asubuhi tulivyoanza tumefanya mazoezi, tumefanya jogging, tumefanya aerobics, inatuimarisha sisi afya na pia ili kuendeleza ufanyakazi wetu katika kutumikia taifa hili. Ndio.
Hiyo ni jambo kubwa sana. Umeahirisha shughuli zako nyingi kutoka makao makuu mpaka kuja hapa makao makuu pia ya nchi kwa maana Dodoma kwa ajili ya bonanza hili. Nini ambacho umekinote kwa haraka haraka tangu umewasili kwenye bonanza hili la TBA?
Ya kwanza niwapongeze watumishi wa TBA kwa maandalizi mazuri. Naona bonanza limefana, ni jambo la msingi sana kwa sababu hata serikali inasisitiza watumishi wafanye mazoezi ili kuwa na uimara wa afya ya kimwili na ili uweze kutimiza majukumu yako vizuri ukiwa na afya njema. Maana saizi kuna magonjwa mengi, magonjwa ya moyo, pressure, visukari, lakini kupitia mazoezi haya magonjwa sio rahisi kuyapata kama ni mtu wa mazoezi. Ndio.
Mmejikita sana kwenye ujenzi wa majengo, lakini sasa hivi naona umeamua kujenga mahusiano, umeamua kujenga afya kupitia michezo. Tutarajie mwendelezo kwenye hili.
Sahihi kabisa, kama nilivyosema hapo awali kwamba serikali imetoa maelekezo kwa taasisi zote kwamba jambo la michezo lizingatiwe. Ndio maana unaona kuna michezo kuanzia ngazi ya shule za msingi, UMISETA au UMISHUMTA, lakini vile vile kwenye upande wa serikali kuna michezo ya Shimiwi, Shimuta, hata basi muhimili mwingine bunge na wenyewe wana ligi zao za mabunge kama unavyofahamu ukiwa kama mwandishi wa habari. Ndio.
Ukiwa kama mwakilishi wa TBA makao makuu, kwa hiki ambacho kimefanyika Dodoma, neno lako ni lipi kwa TBA mikoa mingine?
Ya, napenda kuwaasa mameneja wa mikoa yote 26 Tanzania nzima kuiga mfano wa watumishi wa TBA Dodoma kwenye maeneo ya wakazi, watenge muda angalau hata kwa mwezi au kwa wiki kufanya mazoezi, lakini kuandaa mabonanza kama haya. Kama ulivyoelezwa hapo mwanzo kwamba kuna wadhamini mbalimbali, kama bajeti haitoshi basi kuna wadau wetu unaweza kwamba msaada, wanaweza kudhamini au manima, kuna mabenki, kuna mashirika mbalimbali. Kwa hiyo nawaasa mameneja wa mikoa yote Waige mfano wa TBA Dodoma kuandaa mabonanza maeneo yao ya mikoa.
Neno lako kwa CFM kama radio ambayo imejikita kwa asilimia kubwa kwenye habari za kimichezo na toka asubuhi mpo nao.
Kwa kweli nawapongezeni sana, mmededicate muda wenu kuja hapa. Nimeambiwa kwamba mko live. Nawapongeza sana na nilikuwa sijui, lakini kwa leo nimeisikia. Pengine labda kwa sababu natoka Dar es Salaam, lakini nitaifuatilia ninapokuja Dodoma nitakuwa nasikiliza.
Inaitwa CFM
Na CFM na mawimbi yenu namba ngapi?
103.3.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo safi kabisa, habari ya kwako?
Salama.
Naam.
Tunatamani tujue majina yako.
Asante. Mimi ni QS Emmanuel Wambura, ni manager wa TBA mkoa wa Dodoma.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi leo na timu yangu ya Dodoma ndio wenye bonanza hili. Yes.
Okay, hongera sana manager. Pasi na shaka haya yote ambayo tumeyashuhudia hapa kwenye viunga vya John Merlin kwa asilimia kubwa imetoka kwenye, tunasema kwenye kichwa chako ama kwenye mradi ambao uliuandaa kwa ajili ya kuazimisha. Ulikuwa umelenga nini?
Nashukuru sana. Unajua michezo ni sehemu moja kubwa sana ya maisha yetu. Inatujenga. Kwanza ni sera ya nchi. Nchi yetu inatusisitiza kufanya michezo, kushirikiana. Alafu michezo inatujenga kiafya. Lakini michezo inatuleta pamoja. Inatuleta kwenye umoja na ushirikiano mkubwa sana. Ndio maana umeona hata kauli mbiu yetu ya leo tunasema afya, tunasema umoja, tunasema furaha, tunasema ushindi. Hii kauli mbiu inaenda moja kwa moja kwenye kazi zetu pia. Kwa kupitia michezo hii tunaimarika. Kupitia michezo hii, kama ulikuwa una shida yoyote na mwenzako hapa leo, mmekata mtama, mmeruka pamoja, yameisha. Tunarudi ofisini tukiwa wapya, tukiwa na furaha na amani, tunafurahi, tunafanya kazi zetu kwa ushindi mkubwa. Kwa hiyo hii njozi tulikuwa nayo, na nashukuru pia ofisi ya Rais, utumishi wa umma waliweka katika matakwa yale kwamba kila taasisi ihakikishe kuna michezo. Kwa hiyo pia mimi kama manager ni moja ya takwa langu la kazi kuhakikisha kwamba ninaimarisha swala hili. Na nashukuru Mungu kwamba siku ya leo imekuwa ni mwanzo mzuri na tutaendelea. Hili litakuwa linaendelea mara kwa mara tutakuwa tunalipanga.
TBA kwa hapa Dodoma ndo mmekuwa waasisi wa michezo, manake sehemu nyingine kuna asilimia kubwa wanaenda kuiga hiki ambacho mmekifanya. Rai yako ni nini kwa hao ambao wanakuja kufuata?
Ninashukuru sana. TBA siku zote tumekuwa mfano. TBA tumekuwa mfano pia kuhakikisha serikali inakuja Dodoma. Na TBA sasa tunataka kuonyesha serikali kwamba michezo inawezekana. Na tukaungana vizuri tukacheza. Kwa hiyo rai yangu kwa taasisi zingine zote, viongozi wa taasisi zingine zote na wizara na kila sekta, tuimarishe michezo. Michezo inatujenga, michezo inatuimarisha. Tutakuwa imara sana tukiweza kuwekeza vizuri katika michezo hii. Na inapofika kipindi cha michezo ile sasa ya Shimiwi, hatutakuwa na shida tena ya kutengeneza timu. Tunazo tayari kutoka kwenye taasisi zetu hizi ambazo tunafanya mambo haya kama hapa leo, siku ya leo hivi.
Na wewe utashiriki mchezo gani kama meneja?
Kwanza mimi ni goalkeeper.
Ndio.
Kwa hiyo timu ofisini mimi nitaongoza jazi hili kama captain na goalkeeper. Lakini nitacheza basket.
Ndio.
Yes, lakini nitakimbia, nitakimbiza kuku hapa. Nitashindana na vijana tukimbize kuku. Hii mimi mwenyewe kwanza hiki kitambi lazima kiishe. Kwa hiyo hii sehemu nzuri sana nitashiriki.
Kwa siku moja kitambi kitaisha.
Kwa mazoezi haya kitaisha. Ninaamini kitaisha.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo umetaja eneo la goalkeeping, umetaja mchezo wa basket, umetaja mchezo wa kukimbiza kuku, kukimbia. Tafsiri yake wewe ni mwanamichezo kwa 100%. Umewekaje mkakati wa kuhakikisha kwamba mchezo ama michezo itaendelea kutimizwa ama kuendelezwa kwa asilimia kubwa kupitia TBA Dodoma?
Nashukuru sana. TBA Dodoma tumejipanga vizuri. Sasa hivi tuna kila kinachohitajika, tuna vifaa vyote, vitendea kazi vyote, na tumepanga ratiba yetu kila saa 11 jioni tunakutana viwanjani. Kwa hiyo itakuwa ni sera yetu endelevu. Tunataka kila mtu anayekuja TBA afahamu kwamba huu ndio utamaduni wa TBA. Kila jioni tuna michezo. Na nashukuru Mungu, muona hata mgeni rasmi kutoka makao makuu amelibeba hilo. Amesema sasa hii inaenda kutangazwa nchi nzima kwamba kila kwenye TBA nchini, unajua TBA tuko mikoa yote 26. Kwa hiyo kila kwenye TBA nchini itakuwa ni sera yetu. Kila jioni tutakuwa tunakutana kwa ajili ya michezo. Na wakitaka sisi Dodoma, kwa sababu tuna vifaa vya kutosha, tutawaendelea kuwapa. Tutaanza kuwapa vya kuanzia, alafu nao waendelee.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana.